Naitwa Prospa Buchafe, ni kaimu mkurugenzi wa sera na mipango, Wizara ya Maji.
Samahani, rudi tena.
Tuko katika ziara ya kutembelea miradi inayotekelezwa nchini katika mikoa mbalimbali. Kwa upande wetu au kundi letu, tutatembelea mikoa mitatu ambayo ni Geita, Mwanza pamoja na Mara. Sasa katika mkoa wa Geita tumepanga kutembelea miradi miwili. Mmoja ni wa kutoka wilaya ya Chato unaoitwa Ichwankima. Huu mradi unatekelezwa katika kata nne, kata za Nyamirembe, Ichwankima, Kachwamba pamoja na Kasenga, na inajumuisha vijiji 11, na mradi huu ukikamilika utanufaisha wananchi 59,609, na huu mradi una jumla ya gharama ya shilingi bilioni 8.2 na mpaka sasa zimeshatoka bilioni 7.2 na umeshafikia hatua au status ya 90%. Ni lengo la serikali kuhakikisha kwamba miradi inakamilika na inaweza kuwanufaisha wananchi wa Tanzania ili kusudi waweze kupata huduma safi na ya maji, na ni kwa ajili ya maendeleo ya nchi pamoja na ustawi wa jamii. Sasa katika mkoa huu pia kuna mradi tunaotembelea wa kuboresha huduma ya maji Kasamwa. Huu mradi utawanufaisha wananchi zaidi ya 30,000 na bajeti yake milioni 189 na mpaka sasa zimeshatoka milioni 36. Huu mradi ulianza kutekelezwa mwaka huu Februari 2020 na unategemea kukamilika mwaka huu 2020 mwezi wa 11. Kwa hiyo katika mkoa wa Geita ni miradi miwili tunayoitembelea, japokuwa bado kuna miradi mingi na hali ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Geita unaonyesha kuwa na manufaa makubwa tu, na pamoja na kwamba bado kuna changamoto, lakini lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba huduma ya maji safi na salama yanapatikana kwa wananchi wote na wananchi wote wanaweza kufurahia na huduma hiyo ya maji safi. Tunazo
Majina naitwa Mhandisi Nikas Ligombi, meneja wa RUWASA mkoa wa Geita. Katika mkoa wetu wa Geita, pamoja na miradi mingi ambayo tunaitekeleza kama vile huu ambao upo hapa nyuma yetu wa kuboresha upatikanaji wa maji katika mji wa Kasamwa. Huu mradi kama mlivyopata taarifa yake kwamba ni mradi ambao ulikuwa unahudumia miaka mingi iliyopita, lakini kwa kuna changamoto mbalimbali, serikali imeweza kuwezesha kiasi cha fedha, sasa hivi mradi unaweza kuhudumia, umeweza kurejesha huduma kwa wakazi wa Kasamwa. Tuna miradi kama vile hii pia katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Geita. Tuna jumla miradi 21 ambayo tumeweza kuitekeleza kwa kutumia fedha za PBR, Payment by Results, ambayo ipo katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Geita na zimeweza kuleta matokeo kwa kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya vijijini kwa 5% kwa sasa. Ndio tunaona hali ya upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini katika mkoa wetu wa Geita kwa sasa ni 60% ambayo imechangiwa na ukarabati na shughuli nyingine mbalimbali za ujenzi wa miradi mipya na upanuzi kama vile hii tunayoona hapa mbele yetu. Lakini pia katika mwaka huu wa fedha tuna bajeti ya bilioni 13 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi katika sekta ya maji vijijini. Tumeshaanza miradi mingi ipo katika hatua mbalimbali za ujenzi kati ya 70% mpaka 80% ya ukamilishaji. Tunategemea ifikapo Disemba mwaka huu 2020 tutaweza kuikamilisha hii miradi yetu yote na kiwango cha upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya vijijini kwa mkoa wa Geita tunategemea kitaongezeka kutoka 60% tulionayo sasa na kufikia 75% ifikapo Disemba mwaka 2020. Kikubwa tunaendelea kutoa shime kwa jamii kupitia zile taasisi za usimamizi wa miradi ya maji vijijini, zile CBUSO, ziendelee kuongeza nguvu ya usimamizi na uendeshaji katika hii miradi. Changamoto za ujenzi tumeweza kuzitatua kiasi kikubwa, na kupitia hizi taasisi za uendeshaji wa huduma ya maji vijijini, hizi jumuiya, tunategemea sasa uendelevu wa utoaji wa huduma ya maji kwa wananchi itaendelea kupatikana kwa muda wote kama vile inavyotakiwa kufanyika.
Kaiza George Mpanda, mhandisi wa maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Geita. Kabla ya kuboresha hii Hii miundombinu hapa Kasamwa, hali ya huduma ya maji ilikuwa ni kwa kutumia visima vya mkono. Na baada ya kuboresha, kwa sasa tuna asilimia 30 ya watu wanaopata maji, na bado tunaendelea mpaka utakapokamilika ni zaidi ya asilimia 90 watu watapata maji, na ni kata ya Kasamwa na Kanyala.